Tabia ni dini yako ndugu,
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika silsila zetu za akhlaq almuslim, tabia za Muislamu. Miongoni mwa tabia ambazo kwamba kila Muislamu ambaye kwamba ni wa kweli, ambaye kwamba anajitambua, ambaye kwamba anajiheshimu, ni yule ambaye kwamba amesifika na sifa ya alhaya, sifa ya haya. Almuslimu alhaq yattasifu bilhaya, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba anasifika na haya, manake ana haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashaddu hayaan, alikuwa na haya zaidi, na masahaba wamethibitisha hivyo katika matukio tofauti tofauti. Na walhayau kama arafahu ulama, na haya kama walivyotuelezea, manake definition, maelezo ya haya ni khuluqun nabilun yab'athu dauman ala tarki alqabih, ni tabia ambayo kwamba ni njema, ni nzuri, ambayo kwamba inapelekea daima mtu manake kukaa mbali ama kuacha mambo mabaya, mambo maovu, mambo ambayo kwamba hayapendezi. Labda tukitoa mifano ili maana ya haya ifahamike zaidi, ni kuwa mfano utakapokuwa katika mikusanyiko, ima itakuwa ni mikusanyiko manake physical, au mikusanyiko kwa kutumia mitandao ya kijamii, social media, basi ujue kuwa lazima Muislamu mwenye haya, mwenye kujitambua, anachunga ile lugha anayoitumia. Maanake Muislamu mwenye haya hawezi manake kutoa matusi katika kadamnasi la watu au akadharau watu na jamii zao, au pia akiwa katika mazungumzo katika social media au katika mitandao ya kijamii, bila ya haya manake akabinafsisha, manake akapersonalize manake yale mazungumzo, badala ya kudiscuss ama badala ya kuzungumza mambo akawa manake anamzungumza mtu badala ya zile issues ambazo kwamba zipo. Kwa hivyo yote hii ni ukosefu wa haya. Kwa hivyo Muislamu akisawasawa hawezi akamuumbua mtu mwingine, akamdharau, akamfedhehesha, akamkejeli mbele za watu. Muislamu akisawasawa anakuwa na haya. Inakuwa mbaya zaidi ikiwa mtu manake unamfedhehesha, unamtukana mtu mbele za watu bila ya haya, ikiwa inakuwa mbaya zaidi ikiwa ni mume wako au mke wako, hata kama mtakuwa manake mmetofautiana kiasi gani. Kwa hivyo Muislamu mwenye haya hawezi manake kutembea mfano barabarani na mvinyo na ulevi akawa analewa. Muislamu hawezi kufanya jambo hili. Au wengine utakuta bila ya haya, na kwa sababu hii ni sifa njema ambayo kwamba atakana kujipamba nayo, hana sifa hii, anakuwa manake paka mwezi mtukufu wa Ramadhani unamuona mtu manake unakutana na mtu amelewa bila ya haya. Muislamu mwenye haya, mwenye kujitambua, hasa akiwa ni binti wa Kiislamu mwenye imani, hawezi kabisa kamwe kuishi na Nasara. Kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita, Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu, binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu ambaye kwamba babake ni Muislamu, mamake na familia yake ni Waislamu, lakini leo akajichagulia kwenda kuishi na Nasara kwa kudai kuwa wameoana, akavaa mavazi ya kukosa heshima, akawa ni sababu ya kupatikana dhuria ambao kwamba si Waislamu, si wenye imani ama si Waislamu. Yote itakuwa ni sababu yeye, na bila ya haya manake anafanya jambo hili. Kwa hivyo Muislamu mwenye haya pia hawezi manake kuzunguka mabarabarani na kuombaomba pesa, manake paka anakuwa anaitwa ombaomba. Akikutana na mtu yote tu barabarani, Muislamu asiyekuwa Muislamu anamuomba, analia shida, amekosa murua mtu kama huyu, kwa sababu Muislamu hufai manake kujidhalilisha, kujifedhehesha mbele za watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla wake ametufundisha, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetufundisha mambo mengi kuhusu haya.
Kuwa na haya. Na miongoni mwa mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhayau min aliman, haya ni miongoni mwa imani, au kama hivyo katika lafdhi nyingine, walhayau shu'batun min aliman, na haya ni sehemu miongoni mwa imani. Kwa hivyo ukikosa kuwa na haya, basi ujue kuwa wewe huna imani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akaelezea, alhayau la yati illa bikhair, haya haiji isipokuwa inakuja na khairi. Kwa hivyo alhayau kulluhu khair, haya zote ambazo kwamba utakazozifanya ili kuepuka kufanya mambo machafu na maovu na mambo yenye kuudhi watu, basi ujue kuwa yote hiyo inaleta manake khair. Alhayau kulluhu khair. Mwisho pia tungependa kutofautisha baina ya hayaun wa khajalun au alhayau wal khajal. Kuna baadhi ya mambo ambayo mtu unaweza kuyafanya haihesabiki kama ni hayau ambayo kama aliyotusisitiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mfano, ukaambiwa wewe pita mbele uswalishe watu, ukasema kwa mimi nina haya. La, hiyo si haya ambayo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka ujipambe nayo. Ama mtu ukaambiwa kuna program mfano ya kwenda kugawanya chakula kwa mustadhafin, kwa watu ambao kwamba ni wanyonge, watu ambao kwamba hawana uwezo, kusema mimi naona haya bana kugawanya chakula ama kufanya kadha, hiyo haihesabiki kama haya. Maanake kuwa na haya kufanya jambo la kheri sio ambayo kwamba ilikusudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kusifika katika sifa hii na sifa hii ya haya, na atujalie Allah subhanahu wa ta'ala mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.